Ningependa kuwagusia kidogo kuhusu TK Movement. Ninajua kuna maswali mengi yanajitokeza, kuna mkanganyiko kidogo unajitokeza kati yetu sisi, aidha uongozi wenyewe au wanachama wenyewe pamoja na wajumbe mbalimbali. TK Movement ni taifa letu kesho yetu. Taifa letu kesho yetu maana yake ni nini? TK Movement ni mtandao wa vijana unaoendeshwa na vijana kwa kujitolea. Yaani TK Movement inagusa kila kundi, kwa maana kundi la vijana, wanawake, makundi muhimu yote ambayo ina include all makundi, vijana, wanawake, joggings, watu mamantilie. Maana yake ni kwamba TK Movement ni mtandao wa vijana unaoendeshwa kwa vuguvugu la kujitolea ndani na nje ya nchi. Kwa maana TK Movement sio tu Tanzania. TK Movement tumeenda mbali hadi kuna watu ambao wanawakilisha wanaitwa diasporas ambao wapo nje. Pia imeweza kugusa nyanja hiyo. Sasa TK Movement ina dira, ina mission. Dira ya TK Movement ni kugusa vijana wote, ni kuelimishana na kuweza kufanya mapinduzi ya kifikra kwa vijana. Nini maana ya mission ya TK Movement? TK Movement ina mission kama niseme nne, lakini mission mama ya TK Movement ni kuisemea serikali ya awamu ya sita. Serikali ya awamu ya sita ambayo ipo chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Awamu ya sita tunajua serikali ya awamu ya sita ndio hii tuliopo sisi sasa hivi. Kwa hiyo tutaisemea vipi sasa serikali yetu? Tunatakiwa tusemee yale mazuri yote yanayofanywa na Mheshimiwa Rais, yale mazuri yote ambayo ndani ya miaka yake mitatu hii ambayo ameweza kuimudu, ni mazuri yapi amefanya? Tunajua tulienda kwenye mahojiano, niseme malumbano ya hoja tu, waligusia kwenye masuala ya elimu, kwenye masuala ya miundombinu, kote amegusa. Sasa sisi kama vijana ni jukumu letu sisi kumsemea Mheshimiwa Rais kwenye sekta mbalimbali alizoweza kuzigusa, aliweza kufanyia maendeleo. Vivyo hivyo TK Movement inatuunganisha sisi vijana, inatukutanisha kama hapa. Leo hii mimi nisingeweza kukutana na nyie, labda ningekutana na nyie labda kwenye vitu mbalimbali, lakini kwa sababu ya TK Movement leo hii nimekutana na kakangu hapa Kajiru, nimemfahamu, nimekutana na kakangu pale Bashir, nimemfahamu, nimekutana na dadangu pale. Kwa hiyo sisi inatutengenezea connection ya kuweza kukutana. Connection hii leo hii ukiitengeneza, hauwezi jua kila mtu hapa yuko na status yake. Mimi labda na status yangu, mimi na kitu fulani labda nahitaji nifikie sehemu fulani. Leo hii kuna dadangu hapa Halima, labda nitahitaji aweze kuniconnect sehemu fulani. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwamba TK Movement lengo lake lingine la pili ni kukutanisha na kuweza kupeana connection mbalimbali. Vivyo hivyo TK Movement kitu kingine tunachokifanya ni mission yake nyingine ya tatu ni kufanya mapinduzi ya kifikra kwa vijana. Sisi vijana leo hii mimi niseme nimemaliza chuo. Like okay, na nasema kwamba mapinduzi tuseme ni ngoja ni classify vipi mapinduzi ya kifikra. Leo hii mimi nimemaliza chuo, ninategemea labda kuajiliwa serikalini. Lakini mimi kama kijana ninahitaji kupewa hiyo elimu kwamba sitakiwi kutegemea kwamba tu serikali ipo kuniajiri. Natakiwa mimi mwenyewe niweze kujiengage myself kwenye nini? Kwenye masuala labda entrepreneurship, niweze kufanya biashara mbalimbali, mimi mwenyewe niwe creative, labda nitengeneze labda kampuni yangu, nitengeneze kama vikundi vyangu, niweze kufika sehemu fulani. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye mapinduzi ya kifikra sehemu nyanja tofauti tofauti, kuanzia kwa vijana, kuanzia kwa mama, wa baba, kila mtu ana fikra yake kuhusiana na maendeleo yenyewe ya nchi, ana fikra yake kuhusiana pia pamoja na masuala ya kiitikadi. Kwa hiyo TK Movement ipo kwa ajili ya kugusa kila nyanja. And niseme kwa TK Movement, kitu ambacho sasa hivi kinaleta mkanganyiko kwamba TK Movement labda sisi tupo kwa ajili labda ni chama gani? Yani is it ni chama, ni movement, ni taasisi? TK Movement ni movement kama jina lenyewe lilivyo, movement. Movement tunajua sio taasisi kwamba haijasajiliwa. Movement shughuli zake zinaendeshwa kwa kujitolea. Sio kwamba tunaenda okay, hii ni taasisi nifanye nini, hapana. Hii ni movement kwa maana tunaendesha kwa kujitolea. Vivyo hivyo TK Movement haifungamani na chama chochote. Naomba hiyo tuliweke sawa. TK Movement haifungamani na chama chochote. Sio Chadema, sio ACT, sio CCM, hapana. Kila mtu najua ana chama chake. Mimi na chama changu, aidha sina chama, aidha ninacho. Lakini TK Movement ipo kujumuisha haya makundi yote. Chadema karibu, ACT karibu, CCM karibu. Kwa hiyo kuwa wewe TK Movement haikukatazi wewe kujihusisha na nini? Na chama chochote.
Kuwa mimi TK Movement hainikatazi kujihusisha na chama chochote. Sisi tupo na kila mtu ambaye ana believe au hana hiyo believe na masuala ya itikadi, masuala ya chama, masuala ya nini. Kuna watu ambao wafungamani na chama chochote, sio Chadema, sio CCM, lakini yupo anatamani kuisemea serikali yake kwa namna fulani. Anasemeaje hii serikali yake? Anaisemea wapi? Anaweza kuisemea kwa kupitia TK Movement. Tunakaribisha vijana wote ambao wanaweza kuisemea serikali, si tu kupitia kwa chama, pia kwa kuweza kupitia yale yote mazuri anaweza kuyafikia. Nisiseme mengi zaidi, niweze kumkaribisha mratibu wangu wa mkoa aweze kugusia zaidi kwenye masuala ya uzinduzi wa TK Movement kwa ngazi ya taifa uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 5 makao makuu Dodoma, na pia uzinduzi wetu wa TK Movement ambao tunatarajia kuufanya tarehe 11 mwezi wa 8. Na nipende kumkaribisha mratibu wangu, karibu sana, haweze kuwagusia hiyo. Asanteni sana. Taifa letu, kesho yetu. Asanteni.